Azam FC yavunja benchi lake lote la ufundi. Timu ya Azam FC imevunja benchi lao la ufundi na muda wowote mabosi wa timu hiyo watatoa taarifa kwa umma. Taarifa zilizopata Manara TV kuwa benchi hilo lililo chini ya kocha Yusuf Dabo limevunjwa na mabosi wa timu hiyo watatangaza benchi jipya. Kitendo cha timu hiyo kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya APR ya nchini Rwanda. Ni maneno ambayo yaliweza kupatikana kunako channel ya Manara TV ambapo iliweza kugusia hayo yote yametokana na klabu ya Azam kuweza kutolewa kunako kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Azam FC iliweza kushinda kwa ushindi mwembamba goli 1 dhidi ya APR ya Rwanda kwa goli 1-0. Lakini mchezo wa marejeano ambao ulifanyika Kigali, Rwanda, basi klabu ya Azam FC iliweza kukubali kipigo cha goli 2-0 na kutengeneza aggregate ya goli 2-1 na kumfanya Azam aweze kutoka nje ya mashindano hayo, ambapo hiyo ilikuwa ni hatua ya awali kabisa, kitendo ambacho kinaonyesha kabisa hakijafurahishwa na mabosi. Lakini baada ya matokeo hayo Azam FC iliweza kutoka suluhu na KMC, ambapo katika ligi kuu NBC Premier League, huku baada ya mchezo huo ndipo ambapo Dabo aliweza kutamka maneno ambayo yaliashiria kabisa ni mtu ambaye alikuwa ameshajiandalia mazingira ya kuweza kuondoka kunako klabu ya Azam, ambapo kwa mjibu wa Dabo alidai kwamba yeye kabla hajaja Azam tayari alikuwa alishakuwa kocha, lakini hata alivyokuja Azam alikuwa kocha na hata akimfukuza basi ataendelea kuwa kocha. Ni maneno ambayo yalionyesha kabisa kwamba ameshajiandaa kuweza kuondoka kunako klabu hiyo, ambapo Dabo ameweza kuifanikishia Azam mafanikio makubwa ya kuweza kushika nafasi ya pili kunako NBC Premier League kwa msimu wa 2023-2024 na kufanya Azam iweze kushiriki klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya kwanza hiyo hiyo ikaweza kutolewa nje katika hatua za awali kabisa na klabu ya APR ya Rwanda, kitendo ambacho kinaonyesha kabisa kimewachukiza mabosi, na huku taarifa zikidai kwamba benchi hilo limevunjwa lolote la ufundi na muda wote mabosi wa timu hiyo watatoa taarifa kwa umma. Taarifa zilizo chini ya kocha huyo Dabo limevunjwa na mabosi, hivyo watangaza benchi jingine jipya. Hicho ni kitendo ambacho kimetokea kutokana na kile ambacho kimetokea baada ya kutolewa na mwenendo wa klabu hiyo ya Azam, ambapo wengi walidai kwamba klabu hiyo ya Azam wachezaji wengi ni kama malastborn, au wengi wanalinganisha ni kama ni mtoto wa tajiri ambaye hana akili darasani, kwa kuwa Azam wana kila kitu ukilinganisha na timu nyingine ambazo hazina kitu katika mashindano hayo ambayo yalikuwa yanashirikisha timu nne za hapa Tanzania, yani Yanga na Azam klabu bingwa, Simba na Coastal kombe la shirikisho.